Yeah, wengi wanaamini kwamba UMC labda ni kama kuongoza, kwamba labda unaongoza hafla, kama ni sherehe, ni harusi, labda ni send off, ni nini, matukio mengi mengi hayo wewe unayafahamu bila shaka. Mtu anaamini kwamba kazi ya MC labda ni kwenda pale kushika kipaza, kusoma ile ratiba anayokuwa amepewa mpaka anamaliza. Nje ya hayo kuna mengine ambayo unatakiwa pia kuyafanya.
Kwanza naomba niseme kitu fulani hivi. Yaani tuseme MC ndo shughuli yenyewe. Yaani MC ndo kabeba shughuli nzima. Ila kwa mtu anayefahamu unajua. Kwa mtu anayefahamu MC ndo kabeba shughuli, kwa sababu MC akiharibu shughuli imeharibika. Umeona? Kwa hiyo MC kwanza unatakiwa uwe mbunifu wa maneno, pia uwe na maneno mapya mapya. Sio lile la juzi uliweke jana sijui na kesho, hapana. Unayo mapya. Kwa hiyo ukiwa nayo mapya unaweza ukafanya kitu ambacho kila mtu akakifurahia kwa kweli. Ipo hivyo.
Yeah, mpaka sasa una muda gani?
2018 mpaka leo. Miaka mingapi hapo?
Miaka kama tunaelekea 6.
Ni 6?
Miwili 20 na inakuwa ni 6 mpaka 7. Kwa sababu 2018 inategemeana ulianza mwezi gani.
Yaani hiyo 2018 ndo rasmi, tufanye ndo rasmi kwa sababu 17 tusipigie hesabu.
Ndo rasmi. Tukisema 18 Rasmi tunakuwa kwenye mwaka wa 8 mpaka sasa.
Twende tu kwenye 18 rasmi. Nafikiri ni hivyo.
Yeah, mwaka wa 8. Ndani ya miaka 8 kuna sehemu ambayo nadhani kazi yako ya MC imebadilisha maisha yako.
Imebadilisha kwa sababu kwanza imenitengenezea kujiamini. Aisee najiamini wewe. Aisee hatari.
Hauogopi chochote.
Hapana, sijai kuwa muoga. Sijai kuwa muoga, najiamini, alafu najikubali. Haijalishi katika mazingira yapi napita, lakini mimi najikubali. Japokuwa kuna muda napita katika changamoto nyingi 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 nyingi. Lakini kwa kweli najiamini afu najikubali na najua kama nina confidence kwamba naweza nikaamua kufanya hiki hapa kitu, nikikifanya hiki naenda sawa. Na hapa nakuta kabisa hapa hii shughuli, kuna shughuli zingine unaenda mama shughuli atokagi kwenye shughuli za wenzie. Unaenda kwenye shughuli mama shughuli atunzi wenzie. Umeona? Unaenda kwenye shughuli mtu ana mke mwenzie pale wanataka wapigane zao vijembe. Kwa hiyo unatakiwa zile uzidhibiti kwa sababu huyu anayepigana kijembe na mwenzie ukumbuka wote wale ni mabosi zangu mimi. Kwa hiyo inatakiwa kwamba yani uende unajiamini, ujue kabisa hapa hata kama likitokea kutoka kwamba hususan ni shughuli za uswahilini, ujue hapa naanzaje na ninamaliza vipi. Ipo hivyo.
Uliwahi kujiuliza kwa nini labda ma MC wengi sio kama jinsia yako ya kike?
Mimi kujiuliza siwezi kujiuliza na sijawahi kujiuliza, ila isipokuwa kuna baadhi ya MC ma MC wanakera. Kwa upande wangu mimi sijajua kama atakera wengine pia kuzungumzia hiki. Kwa sababu unakuta hawa ma MC hususan wa kiume wanaharibu kazi za wanaume wenzao. Mfano, kuna ma MC wengine wako vizuri, yaani unakuta MC yuko vizuri, anasherehesha vizuri, lakini ni mwanaume. Lakini kuna ma MC wengine wanaume wana asili ya ushoga. Hawa ndo wanakuja kukera zaidi kwa sababu wanaharibu soko la wenzao.
Kwenye muda ambao umefanya kazi, umewahi kukutana na mazingira ambayo yaliwahi kukufanya ufikirie kwamba hii kazi ni ngumu, aidha niache niendelee na shughuli nyingine? Iliwahi kutokea?
Hii kazi ni ngumu kwa sababu ina maadui wengi. Ina maadui wengi sana, na maadui wengine unaweza kukuta ni moja ya familia zako ndo akawa adui zako. Na ndio maana mimi mara nyingi sipendi kusherehesha shughuli za nyumbani kwetu. Kwa sababu yani unaweza kukuta mtu akawa anakubali mimi ni MC, lakini familia yangu ikawa yani haikukubali, yani kwamba hawakuamini. Japokuwa sio wanafamilia wote. Lakini unakuta mtu anakopo hakuamini. Hakuamini, anakuona mtu kama vile tu wa kawaida. Lakini hii ni kazi, mimi nina familia, nalea watoto kupitia kazi yangu hii. Na maisha yanaendelea vile vile, na survive kama kawaida. Kwa hiyo ipo hivyo, changamoto ni nyingi. Changamoto unaweza ukaenda kusherehesha mtu akasema huyu bwana msimweke fulani bwana, atakuharibieni shughuli, hususan kipindi ambacho shughuli sio nyingi. Unajua kuna kipindi shughuli nyingi mpaka tunazikataa kwamba ma MC wote tunakuwa tumejaza. Sawa, unakuta siku moja kuna shughuli hata 10, 20 Tabora mjini hapa. Umeona ma MC wote tunakuwa tumejaza. Na MC anayefuata mtu anakufuata MC kulingana na ukusanyaji wa pesa. Si unajua zile tunza zile, he? Zile tunza pia na namna unavyochangamsha shughuli.
E bana, mtazamaji wa Tbr24 Media, bado tunaendelea kuzungumza na mwanadada ambaye ni MC na jina lake maarufu na jina la kazi ni Water MC ambalo alilichagua kama jina lake ambalo litamtambulisha katika kazi yake na kuweza kuendelea kufanya shughuli zake na kuingiza kipato na kuendesha maisha yake pamoja na familia yake. Tunayo mengi ya kuzungumza, kikubwa ni kuendelea kutufuatilia ili uweze kufahamu zaidi. Yapo mengi zaidi, na hapo ndo kwanza kabisa ni kama tumemaliza muhtasari, ndo tunaingia katikati sasa kufahamu kile ambacho tumekiandaa kwa siku ya leo. Kwenye UMC mtu anaweza akahisi labda ni kusherehesha, ni labda ukiwa MC, kuna wengine wanahisi labda wewe ni mtu ambaye unapenda jukwaa, unapenda kuburudisha, kuongea, kufanyaje, lakini wewe umeingia katika hii tasnia kama kazi. Maanake hayo mengine yanayofanyika ni sehemu ya kazi.
Ndiyo.
Nje na hilo, kuna kitu kingine ambacho unatakiwa kufokasi nacho kwamba labda nimeingia kwenye UMC lakini siendi kichwa kichwa, yani lazima uingie kama kazi, kama wengine ambavyo labda wanaanza na mtaji na nini, vitu kama hivyo.
Kwenye UMC mtaji ni mavazi. Mtaji mkubwa mavazi, kwa sababu huwezi kwenda kwenye shughuli ya mwenzio ukiwa umevaa ovyo ovyo. Lakini pia mimi ni MC wa tofauti sana.
Ndio.
Kidogo niko tofauti na wenzangu. Mimi nategemeana kama ni uswahilini, mimi nimeambiwa nikafanye kazi afu nikiangalia alonialika jirani yangu hela yenyewe hatoi nyingi, naenda hata peku. Yaani kikubwa kazini, sikanialika. Kwa sababu mimi unaponipa hela ndogo ina maana mimi naenda na wewe unavonilipa.
Naendana na mazingira.
Siwezi kuvunja kabati mzee, umenipa wewe unipe hela ndogo afu mimi nivunje kabati baba. Wewe kuweza. Hiyo mimi siwezi. Kwa hiyo ina maana kama ni jirani tu tunaenda hivyo. Lakini kama kuna mazingira mengine lazima nitoke nikafanye kazi sehemu, natoka sehemu mbalimbali naenda. Nenda Kaliua, nenda Urambo, nenda Kigoma. Kwa hiyo natakiwa niende nikafanye kule kazi. Na unatakiwa ufanye kazi watu waone wewe ni brand. Si unajua?
Yes.
Ipo hivyo.
Kuna mazingira mengine ukifanya kazi unaona kweli. Yaani ukimaliza kazi ukakaa labda nyumbani unajitathmini unasema ya hii kazi nimeifanya ni bora. Lakini kuna nyingine unasema hapa kuna sehemu sijakaa sawa. Ili MC afanye vizuri kwenye shughuli, takiwa azingatie nini na nini, lakini pia anaweza kufanya kitu gani ambacho kinaweza kikaharibu shughuli ya mtu?
Maneno. Yaani maneno ambayo unatakiwa uzungumze, unatakiwa balance uko katika mazingira yapi. Kwa mfano, nikiwa katika shughuli za Kiswahili, natakiwa niwe Mswahili. Nikiwa katika shughuli, kwa sababu mimi nafanya mpaka taalimu. Nikiwa katika shughuli za taalimu natakiwa nisimame kama taalimu inavyosimama. Nikiwa katika shughuli za ndoa za Kikristo natakiwa nisimame pale. Katika mazingira yanavyoenda, si ndivyo? Yaani ukifika umeenda kusherehesha ndoa ya Kristo unapiga zako Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi hapa salamu zote mimi nazijua.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uende na mazingira jinsi yanavyokwenda. Ukija kwenye taalimu pia njoo kama mazingira yanavyokutuma uende. Umeona? Na ukija kwenye mambo yetu sasa huku. Hapo ndo pagumu sasa. Kwa sababu kama wakati unao ni wakati wa vibango. Unavijua vibango baba? Ni hatari na nusu vibango.
Inaweza vikakutoa mchezoni.
Yaani wewe unafikishiwa ujumbe kupitia njia ya kibango. Kwa hiyo unaweza ukaenda kibango ukakikuta, lakini mazingira ya vibango hawajazoea, hawajui kibango ni nini. Kwa hiyo mtu anaweza akakujumlisha wewe na mwenye shughuli lenu moja. Kama kuna shughuli nishaendaga watu walipelekana kwa mwenyekiti, lakini mimi sikuwepo. Yaani linazungumzwa neno, unatakiwa uzungumze neno lile neno, hujamtaja mtu lakini mtu ajihisi kama umemtaja na aende kwa mwenyekiti akamshtaki mhusika wa shughuli. Na mhusika wa shughuli ndo kakutuma hivyo, bwana mimi kwenye shughuli yangu ukifika nitilie shengesha mpaka majirani waogope. Bwana mimi fulani ananiboa kweli kweli, bwana mimi nitakuongezea hela. Sasa mimi niache hela babangu watoto wangu kesho waende shule?
Haiwezekani.
Mimi lazima nidili na hela. Yaani hela ndo kila kitu, kwa sababu mimi nikitafuta hela afu nikazitafuta katika njia halali pia Mungu ananiona.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.